Kisasi kilipwe, kisasi kilipwe, kimeshindikana. Pole kwa kupoteza mchezo siku ya leo.
Asante. Kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah kwa kunipa uwezo wa kufika mpaka leo nikacheza nikaonyesha nilichocheza. Kingine siwezi kuongea sana kwa sababu leo inaniuma sana kutokana na nimejiandaa, afu sijui majaji tena wameona nini kwake na sijui Watanzania watakuwa kutokana na hizi ngumi zimeonekana karibia Afrika nzima. Sasa mimi sina cha kuhoji wala kuwasemea majaji kwa wamenionea. Ngoja tuone Watanzania wanaonaje wao, kama wao wameonaje, au commission kama commission inachukuliaje hili swala, kwa sababu mara ya pili na kwanza nashinda napigwa kwa majaji watatu bila, leo tena 3-0, lakini sifi moyo, mimi ni champion. One day I will be a champion. Ipo siku moja nitakuja kuizuilishia dunia kwa mimi ni champion. Insha Allah.
Kuna mara ulikuwa unaona mpinzani wako ni bora zaidi kuliko wewe,
Kuona bora lazima nimuone bora kwa sababu yeye naye ni bondia, kafanya mazoezi ya kutosha kwa muda tuliopata. Kwa kuna kipindi siwezi kusema uongo alikuwa bora kwa sababu siwezi kuwa bora mara zote mimi. Kuna kipindi alikuwa bora, nilimsifu kwenye ubora wake, lakini naamini mimi nilikuwa bora zaidi kwenye ile pambano. Lakini sijui majaji wameona nini. Mimi niseme nashukuru uongozi wa ngumi kuandaa matamasha kama haya, nashukuru Azam TV. Na nasema mapromota, mimi nipo nitacheza, wasife moyo. Kikubwa tu tuombe uzima inshallah.
ikitokea nyingine ya tatu kwa mara ya tatu, tuko tayari?
Bwana, sidhani kama nitakuwa tayari kwa sababu labda walete majaji kutoka nje ya nchi. Kutokana na mimi nishachoka. Labda majaji watoke nchi nyingine nitakubali kucheza, lakini kwa sasa hivi kwa majaji wa Tanzania siwezi kucheza mechi kama hii tena kutokana na mimi bondia.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 8 kati ya Ramadhan Shauri kutoka red corner ambaye amevalia bukta nyeupe yenye mistari meusi dhidi ya Isa na Mkopeche blue corner naye amevalia bukta nyeusi mistari kwa mbali.
Na Semunyo namwambia kabisa promoter na kushukuru kwa kunipa nafasi, lakini ajaribu kuongea na maofisho wake kama amekuja na timu zao wao wanasema, na sisi wenyewe tujaribu kutafuta majaji mtaani tulete tu waandike tu hapa matokeo. Leo inaniuma, wameniona watu wengi, watu ambao walikuwa wanatamani nione mimi, Watanzania wote wameniona. Na kuja kufanywa kitu kama hichi leo mara ya pili.
La round welterweight Kitasa Night
Nasema alhamdulillah, inshallah.
Wanakimara walikuwa wanatarajia makubwa kwa siku ya leo, mambo yameenda ndivyo sivyo, tunawaambia nini?
imepewa nguvu na Mapembelo Cargo,
Naambia wasife moyo, Razaki ni wa kwao kwenye shida na raha.
Boxing Safari, Prepare Farmers Zinga,
Naomba wanisamehe sana. Mimi sio nililotaka, lakini mimi naamini kwa Mungu mwenyewe ndo kapanga yote atokee.
Jambo na Euromax.
Sasa mimi ningependa tu kuwashukuru kwa wote walionisupport mpaka leo, na naomba wazidi kunisupport kwa sababu leo mimi sio ndo mwisho wangu wa kucheza ngumi.
Second out of the ring.
Nitacheza tena na tena.
Shukrani.
Asante.
Mani Pamba, kocha, mara ya pili tumepata nafasi, mambo yamekuwa yale yale, una kipi cha kusema?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, bondia yuko vizuri kwa afya, bado hatujafanya check up, lakini kwa muonekano tu alivyotoka yupo vizuri. Mimi cha kusema kwamba ni mareferees wanaharibu ndoto za mabondia. Hawa mabondia wachanga ndoto zao zinakufa kutokana na marefari. Wengi tumewatoa katika ukabaji, tumewatoa katika uhalifu wa aina mbalimbali, kuwaleta kwenye boxing, na boxing ni mchezo wa discipline. Kwa hiyo tumeonyesha discipline ya hali ya juu, lakini kusema ukweli majaji hawakutenda haki. Bado kuna tatizo la majaji wa hapa Dar es Salaam. Kutokana na majaji huwa wanaenda kwa gyms, kwa hawa mabondia, lakini kwetu sisi hiyo haipo. Hakuna judge wala referee yoyote tunayefahamiana naye. Hawa majaji unavyoona huwa wanatembelea gyms, kwa hiyo wanahongwa. Naomba TAKUKURU ifanyie kazi ili swala. Hawa majaji wafanyiwe uchunguzi kutokana hawa jinsi wanavyofanya wanasababisha mabondia wachanga na ambao wanachipukia kuweza kukata tamaa. Huu mchezo bondia amecheza, amescore vizuri, huwezi ukasema kwamba amepigwa kwa majaji wote watatu, hakusimama ulingoni akawa anapigwa, walikuwa wanapigana. Kwa hiyo kila jaji ana jicho lake la kuona na kucount zile point, lakini unaona utofauti point 78 kwa 75, unaona utofauti 77 kwa 74, 77 tena kwa 75. Kwa hiyo yani unaona kabisa hawa majaji tayari wameshaandaliwa, ni watu ambao wameandaliwa ili kuharibu vipaji. Kwa hiyo ninachoshauri TAKUKURU waingie ndani, kamisheni wafanyie sana kazi ili swala, kutokana sisi tunapoteza nguvu nyingi. Ukweli unaonekana, hii mechi ifanyiwe tena uchunguzi na marefari wengine waijaji.
Ile mechi ya kwanza, hii ya pili, zote sisi hatukupoteza kwa haki. Hii tumezulumiwa na hongo imetumika.
Ikitokea wameweka mzigo tena kwa mara ya tatu tupande ulingoni, tuko tayari?
Sisi tupo tayari, lakini majaji wasiwe hapa Tanzania, watoke nje ya Tanzania. Majaji ambao wamesomea boxing, promoter agaramike kuwaleta majaji kutoka nje waje kujaji ngumi zetu. Majaji wa Kitanzania bado hawako sawa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Euromax Limited.